Ikawa siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinjwa Pasaka. Akamtuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Mstari wa 14, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambieni ya kwamba sili tena hata itapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane nyinyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akaapa, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili.
My Father and my God, I thank you for this word.
Naomba Mungu libariki ili kila anayelisikia neno hili likapate kumbadilisha, e Bwana, likapate kumpa neema katika maisha yake Mfalme.
May you bless it so that everyone who hears this word may change May it give him or her grace in his life.
Asante kwa sababu Bwana utanena nao kupitia neno hili fupi ambalo Mungu umekusudia kusema na kanisa lako.
Thank you for God, you speak with them through this short scripture that you wanted to say with them.
Amen.
Amen.
Ukisoma pia maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 ule mstari wa 53, Bwana Yesu alisema pia maneno haya: amini amini nawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
When you read from John 6, verse 53, Jesus said the same words.
Msipoula mwili wake mwana Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Lord Jesus.
Ukiangalia, ukisoma habari hii, wanafunzi wengine waliondoka, waliona anachokileta ni jambo jipya.
When you read the scripture, other disciples, they fled because they saw that he is bringing a new thing.
Hatuwezi kula nyama ya mtu, hatuwezi kuinywa damu ya mtu.
We can't eat flesh of a person or blood of a person.
Lakini ukisoma habari hii utaanza kuona ya kwamba alizungumza mambo ya kiroho akiwa kwenye mwili.
But when you read, you see that he spoke spiritual things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Alikuwa anazungumza mambo ya rohoni, japokuwa wengine waliokuwa kwenye mwili hawakuelewa.
He spoke spiritual things, though those who were in the flesh didn't understand.
Na wale wanafunzi alipouliza, na nyinyi mnaondoka? Akasema, Bwana wetu tuende wapi?
And when the disciples, Jesus asked, do you go away?
Hata kusema tukule wewe tukumalize, tuko tayari.
They asked, where should we go?
Kwa sababu walikubaliana kila anachokizungumza Yesu Kristo.
Because they agreed with everything that Jesus said.
Lakini alikuwa anazungumza kumla ni kulila neno lake.
But what he was saying was
Unapolila neno la Kristo Yesu, unao uhai ndani yako, unayo maisha ndani yako, unao uzima ndani yako.
eating his word. When you eat his word, you get life in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unapoinywa damu ya thamani ya Yesu Kristo, inapoinywa inabadilisha maisha yako, inaleta utakaso ndani yako, inakufanya upya katika maisha yako.
And when you drink the precious blood of Jesus Christ, when you drink it, it changes your life. It brings sanctification in your life and gives you a new life.
Na ndio maana Biblia inazungumza hivi,
And that is why the Bible says, without the blood,
pasipo damu zile madhabahu zilikuwa haziwezi kutakasika.
those altars couldn't be sanctified.
Damu ya mafahali, damu ya kondoo zilichinjwa ili kutakasa madhabahu zile, na pasipo damu hamna madhabahu.
Those bloods that was laid from sheep were to sanctify the altar.
Kwa hiyo madhabahu ilitengenezwa kupitia mafahali na ng'ombe waliochinjwa, ile damu ikatakasa ile madhabahu.
So the altar was made
Lakini katika Agano Jipya iko damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, hiyo ambayo ni takatifu.
through fires and the blood sanctified the altar. But now we have a new blood of Jesus Christ that is holy.
Biblia inasema hakuwa na ila wala waa, hakuwa na dhambi aina yoyote.
The Bible says
Ile damu yake ilipomwagika haikuendelea kutakasa kitu kingine, ilimtakasa mwanadamu kuwa chombo cha Mungu.
there were no any spots nor blemish. For when his blood spilled, it sanctified all human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani, wewe ni madhabahu ya Mungu.
Tell your neighbor you're an altar of God.
Ni mahali ambapo Mungu anaona furaha anapokuja kuabudu pamoja nao.
God,
Tunapoabudu Mungu anashuka kwenye madhabahu hiyo, roho yako anaabudu pamoja nao, anaimba pamoja nao, anafurahi pamoja nao.
when we worship, God descended in your altar. And God sings together with you. He becomes happy and worship together with you.
Na ndio maana tunazungumza ya kwamba sisi, je, hatujui sisi mahekalu ya Roho Mtakatifu?
And that is why, don't we know that we are the altar of the Holy Spirit?
Hili ni hekalu. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu.
We are the temple of the Holy Spirit.
Yesu anakaa ndani yangu.
Jesus stays within me.
Na Roho akikaa ndani yako, ndipo unapotokea sifa.
And when the Spirit is in me, that is where you receive praises.
Unapoanza kuimba, unashangaa machozi yanabubujika.
When you start singing, you see tears.
Unasikia chemchemi ya Roho Mtakatifu kushuka ndani yako.
You see overflow of springs.
Ndio maana wanaita hawa wanalialia hawa. Hatulii sisi, bali Roho Mungu akishuka ndani yetu, ile furaha Roho Mtakatifu inahuisha maisha yetu.
When the Holy Spirit descends in us, we become happy and overflowing.
Tunasikia kububujika, tunasikia kulia. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ukiona umekaa kwenye ibada wewe ni mkavu mkavu, hata ukiimba ukifanya nini mkavu.
If you see that you're in a service
Kuna jambo ambalo haliko sawa.
and you're dry, then there is a problem.
Mwambie jirani kuna jambo haliko sawa.
There is something that is not okay.
Lakini jambo likiwa mwili wako na roho yako ikiwa sawa, ukiimba tu lazima usikie Roho wa Mungu akisema nawe.
But when your body is okay, when you sing, you'll see that the Spirit of God starts speaking to you.
Anakukumbusha na udhaifu wako. Anakukumbusha na jinsi unavyokwepa huduma ya Mungu.
He reminds you about everything.
Anakukumbusha na jinsi unavyotoa katika hali ya uchache.
He reminds you about how you give.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Maana wakati fulani hata mimi binafsi naweza kukaa, leo natoa shilingi elfu labda kadhaa. Alafu Roho wa Mungu ananiambia, si uchukue hiyo kubwa huko mfuko wa pili.
Even I sometimes arrange amount of money to give.
Anakukumbusha.
But the Spirit reminds me.
Na unapochukua hiyo kubwa mfuko wa pili, unashangaa ukitoka tu unabarikiwa.
So when you give a second bag,
Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
you find something good God has prepared for you.
Hey, fedha unasema, mimi naenda kutoa bwana 1000. Lakini Roho wa Mungu anakukumbusha, oh mwanangu, una 200,000 hapo mfukoni, natoa 1000 tu. Unasema ngoja nitoe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikukumbusha kutenda mema, ikikukumbusha kusimama vizuri katika Yesu Kristo.
Praise the Lord Jesus. So listen to the voice of the Holy Spirit as it reminds you to do great deeds.
Ukimla Yesu Kristo unaumbika, unakuwa kiumbe kipya.
If you eat the body of Jesus, you become a new creature.
Biblia inasema ya kale yanapita, tazama yanakuja mapya.
The Bible says the past is past.
Leo tunaposhiriki mwili huu na kuinywa damu hii, tunafanyika watu wapya.
Behold, new things come. So when we partake the supper of the Lord,
Tunakaa kwenye vizingiti vya milango tukimsubiri Yesu Kristo. Niwaambie ndugu zangu, nilikuwa naangalia juzi Israel inapokemewa na dunia nzima.
we become new creatures. When I was looking at Israel's war,
Nikasema kwa wale ambao wanasoma nyakati na majira,
I say to those who read seasons, these are dangerous seasons.
hizi nyakati za hatari, karibu Yesu anarudi. Israeli imekuwa kaidi, hata ukiambia haitaki kubadilika. Sasa hebu fikiria, je, dunia ikiamua ghafla huyu jamaa tumshambulie, si unaona mwisho umekaribia eh?
Israel has become disrespectful. So you see, the world is about to end.
Sijui tuko pamoja? Kwa sababu inaweza kuamua tu, kwa sababu ni roho mbili zinashindana mahali pale.
Because
Lakini niseme ndugu zangu, iwe Israeli imeasi, iwe Israeli imerudi nyuma, lakini sisi wakati wote tutakaa vizingiti vya milango tukimsubiri Yesu Kristo.
let me say that even if Israel has done wrong deeds, we will be there waiting for Jesus.
Aje kesho, aje mtondogoo, aje mwaka mwingine, sisi tutaishi katika maisha matakatifu.
If he comes tomorrow or next year, we will